Jambo na karibu, naamini ya kwamba unanipokea kwa sauti kubwa na ya juu popote pale ambapo unapatikana moja kwa moja. Una uwezo wa kuweza kutujuza, kutuambia kwamba unatufuatilia ukiwa unapatikana wapi Tanzania, nje ya Tanzania na viunga vyake vyote kiujumla. Moja kwa moja unaweza ukatujuza kwamba unatupokea kwa sauti ya juu ukiwa unapatikana wapi moja kwa moja. Na tupo na taarifa kadha wa kadha za kimichezo ambazo tumezifumbata kama ilivyo moja kwa moja, na tunajua kwamba ligi kuu Tanzania bara imemalizika hivi karibuni wiki iliyopita, na sasa kubwa ambalo linatazamwa ni kwenye sajili kwamba nani anaenda huku, nani anarudi huku na masuala mengine kama hayo, tukiona kwamba baadhi ya timu zikipigana pini, baadhi ya timu zikipambana kuwania saini za wachezaji mbalimbali ambao wanahitajika kwenda kutoa huduma zao ndani ya vilabu hivyo moja kwa moja. Lakini kubwa lingine ambalo tunalitazama muda mchache uliopita niliposti kupitia hapa hapa Sports Vibe kuhusiana na taarifa ya Kibu Denis ambaye ni moja kati ya nyota ambao alikuwa anahitajika na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kama vile Yanga wanataka kuongeza dau nono ili kuweza kunasa saini yake moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwa upande huo wa Kibu Denis. Huyu ni mzawa na tunashuhudia kwamba Dickson Ambundo moja kati ya wachezaji na wenyewe pia ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwaniwa na vilabu vyetu hivi vikubwa, hususan Simba na Yanga, wakati tukimshuhudia Charles Manyama jana akimwaga wino ya kutumika ndani ya kikosi cha Azam FC kwa muda wa miaka miwili moja kwa moja. Sasa kubwa kuliko ambalo tumelitazama ama kulimulika ama kulifumbata kwa usiku ama kwa siku hii ya leo kwenye makabrasha ama kwenye document za Sport Vibe moja kwa moja, ni kwa mjibu wa taarifa imeeleza kuwa klabu ya Simba iko katika mazungumzo ya mwisho ya kumalizana kwa ajili ya kumsajili kiungo klabu ya Cleopatra ya nchini Misri, Kwame Bonsu. Kiungo huyo wa kimataifa wa Ghana amewahi kuvitumikia vilabu vya Asante Kotoko nchini kwao Ghana, lakini pia Esperance de Tunisia ya nchini Tunisia, lakini pia Getfelian Itifia ya nchini Sweden, lakini pia amezaliwa Septemba 5 mwaka 1994 na mpaka sasa ana miaka 26. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao saini yake inawaniwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba wanamnasa ili kuja kutumika ndani ya kikosi hicho moja kwa moja, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya chapuo ambao anatazamwa kwa jicho lingine la tatu ili kuweza kuja kutoa huduma yake pale ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Profesa Didi da Rosa Gomez ni kama vile mchezaji huyu amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao ni tajio lake kubwa sana kumhitaji kuja kutoa huduma yake ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu tunajua kwamba Simba kwa msimu unaokuja wanaenda kushiriki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo bila tatizo lolote ama bila kupepesa jicho, ni vyema kuhakikisha kwamba wanajiandaa, wanaweka mambo vizuri ili kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vizuri kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Na kubwa ambalo sasa hivi wao wenyewe wanalitazama ni kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tumewashuhudia wameenda wamefika katika hatua ya nusu fainali na mambo yakawa yamewaendea vizuri, lakini pia tukawashuhudia wachezaji ambao wametoka ndani ya Simba wamewekwa kwenye kikosi bora cha CAF kwa msimu huu wa 2021, hiyo msimu huu wa 2020-2021, ukiwazungumza watu kama wakina Clatous Chama, wakina Louis Mickelson, lakini pia watu kama wakina Tadeo Lwanga, mmoja kati ya wachezaji ambao wamepata nafasi ya majina yao moja kwa moja kuingizwa ndani ya makabrasha ya CAF kwa ajili ya kutambua thamani na uwepo wao wanapokuwepo ndani ya vilabu vyao moja kwa moja, kwa sababu wamecheza kwenye timu hiyo kwa mafanikio makubwa zaidi, na wamekuwa ni wachezaji ambao wanatumika mara kwa mara ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Simba wanapambana kuhakikisha kwamba wanaongeza wachezaji wengi wa kigeni ambao watakuja kuleta pressure ya hali ya juu ama watakuja kuleta changamoto ya kuwania namba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kama Kwame Bonsu atatua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, basi bila tatizo lolote huenda tukamshuhudia akija kuwania namba yake moja na mtu kama Tado Lwanga Profesa, lakini pia Mzamiru Yassin, lakini pia wakati huo Erasto Edward Nyoni. Kwa hiyo ni moja kati ya namba ambayo sasa inakuja kumpata mpinzani mwingine wa kuja kuwania nafasi hiyo ama kuja kupambana kuhakikisha kwamba anapata nafasi ndani ya kikosi cha Profesa Didier da Rosa Gomez. Msikilizaji ama mtazamaji, unaweza ukatuachia maoni yako moja kwa moja kutokana na kile ambacho wewe umekiona ama umekifikiria juu ya sajili hizi ambazo zinafanyika moja kwa moja. Itakuwa ni vyema pia ukituachia maoni yako kadiri muda utakavyokuwa unazidi kutaradadi, na mimi nitapita nao moja kwa moja. Lakini kwa mjibu wa afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli ameweka wazi ya kwamba wataanza kuwatambulisha wachezaji wao wapya baada ya fainali ya FA dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba utakaochezwa Julai 25 mwaka huu 2021 na kuendelea. Kwa hiyo mara baada ya hapo wao wenyewe wataanza kuwatambulisha wachezaji ambao wamekwisha kuwasajili ama wamekwisha kunasa saini zao moja kwa moja ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, lakini kwa Mtakatifu Lucas Kikoti muda wote anaweza akatangazwa kuwa mali ya wananchi. Shika hiyo, mimi huwa sibahatishi na kwambie hivyo nikiwa na uhakika moja kwa moja. Kwa hiyo Lucas Kikoti huenda akaenda upande wa pili ama akageuza shilingi kuangalia, je, upande wa shilingi kuna twiga, kuna simba ama yupo nani moja kwa moja ama kuna raia. Kwa hiyo moja kwa moja huenda Lucas Kikoti muda wote akatambulishwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ili kuweza kwenda kutoa huduma hiyo moja kwa moja, kwa sababu kila mmoja sasa hivi anapambana kuhakikisha kwamba anamnasa mchezaji mzuri na sio ili mradi tu mchezaji mzuri, wanawanasa wachezaji ambao ni wazuri watakuja kuleta faida ndani ya vilabu vyao hivyo moja kwa moja. Kwa hiyo safari ndio hivyo ambavyo imeshika kasi moja kwa moja kwa pande zote hizo, kila mmoja akipambana kwa ajili ya kuwasajili wachezaji wazuri ili mwisho wa siku mambo yawe mazuri. Kwa habari za kuaminika kutoka ndani ya Simba, na maana kwamba wachezaji ambao wanahitajika sasa ndani ya Simba ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Huenda pia pacha wa Clatous Chama akatua ndani ya ardhi ya Tanzania moja kwa moja ili kuja kuleta chachu nyingine ya mafanikio ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kwenda kucheza katika michuano ya kimataifa moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwa upande huo. Yupo anaitwa Faridinho anasema kwa hiyo wamemleta mtambo du. Sawa, lakini mwingine anaitwa Alison Mtwamo anasema kama ingekuwa ni kweli mna msingi wa wasajili kutoka ugenini moja kwa moja. Ni maoni ya mashabiki wa soka ambao wanaacha maoni yao moja kwa moja, moja kwa moja. Asante na karibu wakati mwingine tena moja kwa moja.